Boss, tumekamatwa maeneo ya Iganzo hapa.
Wote shuka chini. Haraka, mikono ikiwa kichwani. Shukeni.
Nyewe akina nani? Na mnatoka wapi usiku huu? Aya, hivyo mlivyo, geuka kisha egemea gari.
Umefanya nini Abduli? Haipaswi kuua askari hata mmoja hapa. Hujui kwa tutauzia jela hapa. Yaani mpaka najuta kuongozana na wewe. Kwa nini unachukua maamuzi ya kijinga kiasi hicho?
Mnashangaa nini? Geuka nyuma.
Saidi, hebu waachie hao vijana bwana.
Ndio mkuu. Mnaweza kuondoka. Bado mpo sio?
Section E. Huh? Naishi jasho la maumivu, life ya Wakorea weusi, mitaa ilipokosa upendo, muda wa kulipa visasi. Hata wewe pia mhalifu, hatia za Fande Pius. Na mkewe anampenda hasa, anaendeshwa na nguvu ya siasa na sio fresh. Akuwa na tia yule mtoto mweusi, nyumba ikiyumba, malezi kubwa, nguzo ya urafiki. Rose na dai revenge, wanawake waliozalishwa bila matunzo ya watoto. Mchawi mkubwa ni anasa, sio kwa upendo. Naivato sura ya bwana Gondo, kisasi dhuruma, ndugu alokufa kwa skendo. Na hata ingetekwa gari mtani, mafuta ndo mchongo. Twache maisha kwa kamali, uhalifu ni kukosa upendo. Wivu wa mafanikio kitu alikikosa Steve, alolelewa kuwa mvivu akakuzwa na upumbavu. Punde ilimshutumu siasa mamake akomba udiwani, muda mitai mtaki mumewe pawa ya mabavu. Ghafla hatia ya maumivu uloachia, ndo najua kuwa mhalifu hana sura ila tabia. Sifa ya utu binadamu ulotuachia, hesabu ya kila ubaya ulotenda Mungu anajua. Itoshe kuitwa mhalifu ndo kitu mitai na ugua. Muhalifu, we ni mhalifu. We mhalifu. Kiukweli mwanetu we mhalifu. We mhalifu. Ni mhalifu. Mhalifu. Ukweli mwanetu we mhalifu.
Vipi, mbona uko hivyo?
Mke wangu, niko sawa.
Na jambo langu umelifanyia kazi?
Jambo lako nishaliweka kwenye mipango na kuahidi kesho nitalifanyia kazi.
Naona hauko sawa kabisa. Una shida gani?
Niko sawa mke wangu.
Nikigundua kuna jambo lolote unanificha, nikija kujua, nadhani unanijua, hautapenda.
Hakuna ninachokuficha mke wangu.
Niko sawa mke wangu. Ngoja niingie ndani mara moja.
Shikamoo bi mkubwa.
Wewe, nguo ziko wapi?
Mama, alikuwa anadai 5,000. Basi akachukua nguo.
Usiniambie ni nguo nilizokununulia jana wewe.
Kausha, kausha bi mkubwa.
Steve. Watoto wa siku hizi bwana, sio wanakula bangi.
Yeah. Oya section E, E, no section E.
Section E.
Oya section E, E, no section E.
Tupa mbali uhalifu.
Oya section E, E, no section E.
Section E.
Mabodo. Hivi askari wana kamera kwenye miili yao?
Kwa nini umeuliza?
Jana niliwaza kupiga wote risasi za vichwa, vichwa, vichwa za pande za vichwa, ila kwenye mawazo yangu nikawa naona kama unanifokea.
Ningekufokea endapo mimi na wewe tungekuwa kuzimu. Yaani namaanisha mimi na wewe tungekuwa tumekufa.
Kivipi?
Askari wana mbinu kubwa sana na wana akili kubwa sana ya kivita, na wale wanawaza mara mbili kabla ya wewe hujawaza. Pale endapo wewe mawazo yako yanakutuma kunyosha mkono wako kuvuta bastola yako kuwanyoshea, tungekuwa tumeshapigwa risasi zaidi ya 10. Wewe na wao nani alitangulia kunyoshea silaha? Na ungejaribu hata kumuua askari hata mmoja tu pale, askari wa nchi nzima wangekuandama wewe peke yako, na sijui ungeficha chaka gani na ungefia jela.
Mabodo, mimi siogopi kufa, niliogopa kwenda jela tu pale. Alafu unadhani kwa nini walituacha?
Ndio maana pale nilikuwa nakutuliza. Bosi wetu ana akili nyingi sana, kila sehemu ameshatega, kila sehemu ameshaweka mazingira safi, yani kila sehemu ameshaweka safi kabisa. Kwa hiyo sisi ni kazi tu kusikiliza maelezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio maana pale nilikuwa nakutuliza, tuliza mawenge. Hatupaswi kuwa na hofu kijana. Ndio maana tunakula bata mjini.
Okay. Naona kumepambazuka. Mimi sitakiwi kuwepo hapa mjini. Yaani sitakiwi kabisa kuwepo hapa. Hapa mimi ni wanted. Si unajua natafutwa hili jiji.
Sasa pelekee hesabu hii bosi. Kaambie hii hapa ni ya makopo madogo madogo yale wanaouza madogo mtaani. Mwambie ya sheli tutafunga hesabu jioni.
Umeiona show ya Abduli? Siku nyingine unamchukuaga madevu tu yule. Lakini si umeona vibe, tumefurahi.
Ukiwaza mawazo yako tena ya kupiga piga risasi maaskari, sikuchagui tena.
Kwa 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 kwa.
Kwa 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 kwa.
Polini.
Yana pepea.
Luka.
Oya section E, E, no section E.
Section E.
Oya section E, E, no section E.
Tupa mbali uhalifu.
Oya section E, E, no section E.
Section E.
Kasi vipi?
Safi, mambo.
Poa.
Umechelewa?
Nilikuwa na majukumu mengine. Vipi? Bosi yupo?
Yupo. Yupo ofisini kwake. Kuna kitu nataka kuongea naye?
Yeah, nahitaji kuongea naye.
Usiniambie ni issue ya jana.
Kasi sasa unajua mimi silazi damu.
Saidi.
Nini?
Uwe makini.
Niache.
Hivi kwa nini hukuniambia kama klabu yenu ina kamera? Vipi kuhusu mke wangu akijua? Hivi uliwaza kuhusu hata kazi yangu kweli? Kama chochote kikinipata, nitakuua wewe mwanamke.
Sikuoni kama upo sawa sawa.
Mimi niko sawa. Nahisi ni uchovu tu, yaani kama dalili ya homa hivi.
Lakini bosi, hizi kazi zipo tu. Ungetafuta muda kidogo uende nyumbani ukapumzike.
Usihofu, nitakuwa sawa. Maadamu nimekunywa dawa, nitakuwa salama kabisa.
Bosi, samahani. Jana usiku tulikamata vijana wawili na walikuwa wamebeba magendo. Si unaweza kanipa taarifa yao kidogo?
Hatuwezi kulizungumzia hilo kwa sasa. Mimi nafikiri uende ukaendelee na kazi nyingine.
Sawa bosi. Uwe na wakati mwema.
Karibu. Halo.
Sitopenda kujitambulisha, ila nahitaji tusaidiane haraka sana.
Tusaidiane kwa maana ipi bana?
Vijana wangu wamekamatwa na vijana wako maeneo ya Iganzo. Hivyo basi, nahitaji uwaambie wawaachie vijana wangu haraka sana iwezekanavyo.
Kwa nini waachie? Kama wamekosfanya makosa wanapaswa kuadhibiwa kwa makosa yao.
Kila mtu anafanya makosa afande. Hata we muda huu upo kufanya makosa. Au nataka video hizi nimpelekee mke wako?
Unamaanisha nini? Ina maana kuna kamera. Oh shit. Unataka nifanye nini? Ha?
Waamuru vijana wako waachie vijana wangu haraka sana iwezekanavyo kabla sijakasirika.
Sawa, nitafanya hivyo, lakini hakikisha usambaze hizo picha.
Huna jipya. Fanya kazi yangu haraka sana.
Wewe, hebu amka. Kwa nini hukuniambia kama kuna kamera humu ndani? Eh? Hujui chochote kitu gani wewe pumbavu? Ah, sababisha matatizo. Ah. Halo, Saidi. Hebu waachie hao vijana bwana.
Oya section E, E, no, section E.
Section E.
Oya section E, E, no, section E.
Tupa mbali uhalifu.
Kimuonekano mnadhifu, watasema mna wivu, mkimsemea ukweli.
Vipi mwanangu?
Mhalifu.
Mwanangu mkuu mind kichizi kitendo cha kuchukua nguo zangu jana. Nigezo nguo zangu.
Yaani nguo toka jana nakuja leo, mimi nguo nishauza. Wewe ndani 5,000 yako, kama hutaki leta hata hiyo 5,000 yako wenyewe.
Kwa babu.
Wewe umesikia?
Nje kondo, ndani mbwa mwitu, kamwema kumbe jitu, roho yake msitu, mnyang'anyi, mkorofi, mlabangi mtani, wanamjua kila kona, mnyamavi ana hadhi ya kupewa uongozi kanisani.
Leta hela hii.
Shika nenda. Acha kunizingua. Kachukua 5,000 hiyo.
Mimi sichezi kamari.
Sipo kwa ajili ya hilo na sipo kwa ajili ya matatizo yako. Babako anashinda klabu gani?
Baba tena. Mimi najua anashinda Maputo pub pale.
Haya, toka. Wewe kijana, hakikisha unampatia mwenzio nguo.
Habari yako?
Salama, karibu.
Naitwa Afande Catherine kutoka Jeshi la Polisi.
Ndio.
Nahitaji kujua mmiliki wa eneo hili.
Samahani afande, mimi hapa ni mhudumu tu. Kusema kweli mmiliki wa eneo hili simfahamu zaidi ya meneja wangu yule pale. Ungeenda kuongea naye ili akupe maelezo zaidi.
Afande Catherine kutoka Jeshi la Polisi. Nahitaji leseni ya kuendesha shughuli katika eneo hili.
Nipe leseni.
Kuwa makini na silaha yako. Unanikosea sana afande.
Unapata wapi ujasiri wa kuniambia mimi hivyo? Na ikigundulika una hatia, utaozea jela. Nipe leseni.
Mimi nafanya kazi yangu kwa mujibu wa sheria na hakuna kosa nililofanya.
Peter Mwanjisi, ni kweli unafanya biashara zako kwa mujibu wa sheria kabisa, lakini huna mamlaka yoyote ya kumiliki picha za utupu za mtu aina yoyote.
Unasemaje?
Nikirudia mara ya pili kuzungumza, pingu zitakuhusu.
Bosi wako amekosea sana kukuambia juu ya hili.
Nipeleke control room ya CCTV kamera zote za eneo hili.
Unapoteza muda tu, hakuna chochote mtakachokipata.
Kamata huyo.
Hivi kwa nini hukuniambia kama klabu yenu ina kamera? Vipi kuhusu mke wangu akijua? Hivi uliwaza kuhusu hata kazi yangu kweli? Kama chochote kikinipata, nitakuua wewe mwanamke.
Maisha yaliyokosa usawa, visasi, roza, dhuruma, rushwa ikawa manpower, ndo alikufa bila huruma. Nguvu ya madaraka ndo ilozaa revenge. Sasa watu wanahitaji usalama na kuja kama Mona Lisa. Justice kwa kila uhalifu, mimi nitasimama, ziache plan A B oath ya section E. Usinite Mkorea mweusi, beba pain nayo feel. Basi afande tunza kiapo, iwe pumziko la jamii, ili hata toto akilelewa isiwe kimbilio ujangili. Achana na ubizi wa mtaa, wapate muda wa kujijali, ifahamike kwa silaha nkulinda uhai na mali. Zika maamuzi ya mabavu kweli, we sio serikali. Waone huruma single mother, bado wanaishi njaa kali. Uhalifu haunaga sura, jua maisha nkitenda wili. Upendo, uzalendo na utunza ndo jibu la kila swali. Uzito wa pumzi kuitunza uhai usigeuke kamali. Nem.
Yeah. Oya section E, E, no section E.
Section E,
Oya section E, E, no section E.
tupa mbali uhalifu.
Oya section E, E, no section E.
Section E.
Samahani bosi, kuna kijana tumemleta, nadhani itafaa sana kama utazungumza naye.
Kuzungumza naye? Mimi? Kivipi wakati ninyi mpo?
Unajua bosi, hapa juzi ulikuwa ni mtu ambaye unaonekana una mawazo na nini, hata kazi sioni kama ulikuwa katika ufanisi mzuri, lakini kwa jinsi nilivyomfuatilia yule kijana nimeona ni mtu kwanza ambaye anakuhusu. Na yule kijana kwa jinsi nilivyozungumza naye nadhani inaweza kawa ni chanzo cha wewe kuwa katika hali hiyo hapo. Kwa ni vizuri bosi ukazungumza naye.
Unaitwa nani?
Jina langu sio muhimu kwa sasa, bado natakiwa uniachie.
Kumbe ni wewe.
Sikufanya kwa kujificha, lakini pia kama ningetaka iwe hivyo usingeweza kunikamata.
Wewe ni nani na unataka nini kutoka kwangu?
Sihitaji chochote zaidi ya nguvu na ulinzi wako.
Ulinzi upi? Nasikitika kwamba umeingia sehemu mbaya sana. Na kwa kuwa umefanya kosa, unapaswa uwajibike kwa hichi ulichokifanya. Utakwenda jela kijana.
Tafadhali afande, usifanye hivyo. Utakuwa umekosea sana. Hauhofii hata kuhusu mke wako au mpendi?
Muda wa kusikiliza umeisha. Kuanzia sasa nitakuwa nafanya vitendo tu. Nikirudi nahitaji kupata listi ya watu wote unaoshirikiana nao kabla sijaongeza presha ya mahojiano.
Afande, sikupaswa kuwa hapa, hivyo nahitaji uniachie haraka sana.
Section E. Naishi jasho la maumivu, life ya Wakorea weusi, mitaa ilipokosa upendo, muda wa kulipa visasi. Hata wewe pia mhalifu, hatia za Fande Pius. Na mkewe anampenda hasa, anaendeshwa na nguvu ya siasa na sio fresh. Akuwa natia yule mtoto mweusi, nyumba ikiyumba, malezi kubwa, nguzo ya urafiki. Rose na dai revenge, wanawake waliozalishwa bila matunzo ya watoto. Mchawi mkubwa ni anasa, sio kwa upendo. Naivaa tu sura ya bwana Gondo, kisasi dhuruma, ndugu alokufa kwa skendo. Na hata ingetekwa gari mtani, mafuta ndo mchongo. Twache maisha kwa kamali, uhalifu ni kukosa upendo. Wivu wa mafanikio kitu alikikosa Steve, alolelewa kuwa mvivu akakuzwa na upumbavu. Punde ilimshutumu siasa mamake akomba udiwani, muda mitai mtaki mumewe pawa ya mabavu. Ghafla hatia ya maumivu uloachia, ndo najua kuwa mhalifu hana sura ila tabia. Sifa ya utu binadamu ulotochia, hesabu ya kila ubaya ulotenda Mungu anajua. Itoshe kuitwa mhalifu ndo kitu mitai na ugua. Muhalifu, we ni mhalifu. We mhalifu, kiukweli mwanetu we mhalifu.